Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu ni jioni hii. Tumefika katika eneo la Mbae Mashariki linalopatikana kwenye kata ya Ufukoni, halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumekuja kufuatilia tukio ambalo linahusu Watoto 17 wanafunzi wa shule ya msingi Muungano. Inasemekana kwamba walikamatwa na kufungiwa kwenye kontena hili hapa nyuma yangu, na chanzo inasemekana kwamba walikutwa wakiwa wanaangusha embe mbichi maarufu kama ndolo, na baada ya hapo mlinzi wa maeneo haya ambaye analinda kwenye eneo la Father Liumbo akawakamata na kuwafungia kwenye kontena ambalo halipitishi hewa, halina dirisha na humo ndani kuna vitu chungu nzima. Watoto hawa wamepitia kwenye wakati mgumu wa kipindi hicho kifupi kabla ya kuja kusaidiwa na jeshi la polisi. Faida Online TV tumefika hapa na kuja kuzungumza na wazazi watuambie hali ilikuwaje, lakini pia kuzungumza na wanafunzi wenyewe wahusika ambao walikumbwa na kadhia hiyo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nasi.
Mimi naitwa Sharifa Saidi Simba, nakaa Mbae Mashariki au jina maarufu Mkorosho Alamu. Hapa nilipo niko kwa Father Liumbo, ambapo ndio lilipotokea tukio la watoto.
Ilikuwaje hilo tukio?
Yaani watoto wameenda shule, walivyoenda shule wakaja kwenye eneo la Father Liumbo kuja kuangalia ndolo, kama unavyojua mambo ya watoto, Embe mbichi.
Embe mbichi yani.
Kwa hiyo yule mlinzi akawakamata watoto wale. Mara ya kwanza aliwakamata watoto 24, akawafungulia wengine wakabaki watoto 17. Kwa hiyo wamewafungia toka saa 5, wamekuja kuwafungulia saa 11 kasoro. Sisi wazazi hatuna taarifa. Walivyorudi watoto wengine nyumbani ndio tunaambiwa watoto wamefungiwa. Mimi mmoja wapo mjukuu wangu Ali Emedi alifungiwa.
Wa darasa la ngapi?
Wa darasa 3. Kwa hiyo nilivyotoka nyumbani sina ndala sina nini, kavurugwa. Nilivyofika hapo kuangalia kontena lenyewe halina dirisha, afu chafu, yani ndani kuna magilisi, kuna mabau na alikuwa anafungiwa ng'ombe, kuna mavi ya ng'ombe. Huo staarabu, tunaomba serikali lichukuliwe hatua swala hili. Na huyu mzee huwa anazoea kawaida hii, sio leo mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo tunaomba serikali, watoto wetu madaftari yao wamewanyang'anya, hawana mifuko ya shule wala madaftari. Watasomea nini? Tunaomba serikali iwaangalie watoto wetu.
Kwa majina anaitwa Nyamizi Samson Bundala, natokea Mbae Mashariki, kwa majina maarufu Mkosho Alamu.
Tuambie kuhusiana na hili tukio lilikuwaje?
Kwa hili tukio watoto walianza kwenda shule. Baada ya kwenda shule, baada ya watoto, baada ya saa kengele ya mapumziko kugonga, amua waje kwenye maembe. Baada ya kuja kwenye maembe kuna mlinzi, yule mlinzi akawashika watoto, akawaleta huku kwenye kontena.
Huyo mlinzi analinda nini hapo?
Analinda eneo la hili shamba la Faza.
Mliokota huko kwenye hali gani watoto wenu baada ya kufunguliwa?
Tulikuta katika hali ya changamoto kubwa sana walizopitia. Walinyong'onyea, walikuwa na njaa, yani walichoka, majasho makali yalitoka, macho yaliwaiva. Na wengine wakawa wanaumwa na matumbo.
Naitwa Gibson, nasoma shule ya msingi Muungano, darasa la 5.
Tuambie Gibson, ilikuwaje? Tumesikia taarifa kwamba watoto walikamatwa na kuwekwa hapa. Wewe ulikuwa kati yao?
Ndio.
Tuambie ilikuwaje?
Sisi tulikuwa tumetoka shuleni tumekuja kuokota embe. Yeye ndo akaja akatuita tukaenda, akasema hivi, leo bora nimpata watu wengi. Akasema hivi, nani akatuhesabisha namba, akasema twendeni mahabusu. Tumeenda mahabusu, akasema leo siwafungi na fungulia saa 7 za usiku. Na siogopi polisi, siogopi chochote. Na polisi wenyewe waje tu, mimi siogopi. Tukaambia hivi, sisi tusamee, akasema mtajua wenyewe leo nafungieni humo humo. Humo ndani kuna giza, hatupati hewa na ni wengine tulishinda kupumua. Baadaye ndo akaja nani, wakaja maaskari watufungulia tukapata hewa.
Naitwa Pati, nasoma darasa la 3.
Pati, tuambie wewe ulikamatwa pia?
Ndio.
Ilikuwaje?
Tulikuwa hivi, tuko kwenye mwembe pale. Tulivyo kwenye mwembe akasema njoeni, alivyosema njoeni, akasema jihesabieni namba, tumejihesabu, akasema tunamwita Tina, Tina. Amemwita, haja kaja ndugu akasema Tina, chukua mfunguo tukafungulie leo nitajaza container sijui.
Ndo akaja akawatia kwenye container huko.
Akasema leo utatokeni saa 7 usiku au kesho au nikiweza na ukasema sasa unakujua kwetu na kukaa, tukasema hapana, tukasema tusamee, tusamee, turudi tena, kusema wekeni kwetu nilikuzaliwa.
Sawa, hem tuambie humo ndani.
Kwenye kontena mkoje?
Tulikuwa tupumua, wengine wanaona joto, wengine wapumui, wengine wanakuwa wapumui, wengine wanasema mimi na kamanda akakutapika, wengine wanasema mimi naona kamanda akakuzimia, ndo akaja maskari ndo akaja wakatufungulia na tukapata hewa.
Faida Online TV mara baada ya kupokea taarifa hiyo ya tukio ambalo limezua taharuki kwa wazazi, huku kila mmoja akiwa anazungumza cha kwake, kila mmoja akiwa anawaza kitu tofauti kwenye kichwa chake, tumeamua kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleiman na kuzungumza naye kwa njia ya simu, akitupa kinagaubaga kilichotokea na huyo mhusika amekamatwa na nini ambacho kinasubiriwa mbele yake. Tukio hilo kumbuka kwamba limetokea siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024.
Tatizo ni kukosa utu, kwa sababu yeye ni mlinzi katika eneo lake la ulinzi.
Ndio.
Na hapo kwenye eneo lake la ulinzi pana miembe. Sasa hao watoto wadogo hao kati ya miaka 13 hivi
Ndio. Ndio.
kwa wanapita pale kuchuma embe.
Ndio, ndio.
Sasa yeye baada ya kuchuma embe akawa hicho kitu hakikumfurahisha, akawakamata wale wote akawatumbukiza kwenye kontena, alafu akawafungia kuanzia saa 7 mpaka alipopata taarifa saa 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hali zao kwa wakati huo, maana unamfungia mtu kwenye kontena alafu mtoto mdogo, walikuwa tayari washaanza kutoka toka jasho, lakini tunashukuru tukawaokoa na hali zao ziko vizuri tu, wanaendelea na shughuli zao za kawaida.
Ndio.
Na yeye tuko naye kama nilivyotangulia kusema, muda utapofika upelelezi ukikamilika, tutamfikisha mahakamani kwa kosa lake hilo, kwa sababu kama kitendo ambacho ni kuhatarisha maisha ya hao watoto.
Ndio. Okay, sawa kamanda, kwa hali ya Mtwara nadhani iko salama wakati wote, na tukio hili kama vile limeleta taharuki hivi kwa wananchi wa Mtwara, una wito gani kwao?
Kwanza hakuna tena haja ya kuwa taharuki, kwa sababu hilo tishio halipo tena.
Ndio.
Na sheria imeshachukua mkondo wake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sio tena kuwa ni tukio baya limetokea, lakini tumeshachukulia hatua.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna haja tena kuwa na taharuki. Ila wito wangu ni kwamba watu wazima, kwa sababu wao wanafanya hivyo ni mtu mzima na miaka 27.
Una wito? Ndio.
Hatukutegemea kwamba afanye kitu kama hicho. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tusichukulie sheria mikononi.
Okay.
Kwa sababu hiyo baada ya kuwa kwamba watoto wamechuma embe ambayo bila ruhusa, kulikuwa na vitu vya kufanya, lakini sio kwa kujichukulia sheria mikononi.
Kamanda, nakushukuru sana, nikutakia siku njema.
Asante.
Asante. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.